Hapo katika kushauri kutoka katika EP. Na kuna baadhi ya nyimbo nimeshiriki, sio kuchangia mashairi, kuchangia mawazo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu yangu amenisikiliza leo hii, kitu kimekuwa kikubwa zaidi. Na target ya EP, tuna target zetu. Tuna focus world, lakini lengo ya focus na maana sio kwamba lazima upate. Kikosa basi hata nusu yake pia at least Mungu anaweza kukusaidia. Ukiweka focus kubwa basi hata kama hujapata kubwa basi hata ndogo ile ambayo yenye faida zaidi unaweza kupata. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa mapokezi yenu ambayo mmetupokea ni makubwa sana, tunashukuru sana. Si kwa uwezo wetu wala akili zetu, bali mapenzi yenu nyinyi na nguvu zenu nyinyi. Leo hii tunaona EP imekuwa 4 4 4 4 4.
Kweli.
Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Baba, tunashukuru sana ndugu Ricardo Momo.
Asante sana kaka.
Asante sana ndugu.
Thank you so much.
Ladies and gentlemen, we got Tudd Thomas in the house, by the way. Tudd Thomas, we see you. Na tutawalika watu tofauti tofauti. Okay, hapa naona kuna mtu anaitwa Chadi Ken. Namuona kakaangu Kenan Kiongozi. I see you my brother Kenan Kiongozi. Yes, kiongozi wetu anatazama muda huu. Baba TJ Isa Azam namuona. Diamond Killer TZ, I see you. All right. Lokole kasema ni cheki afu niseme nini sasa? Nini sasa? All right, sasa hivi pia mlokopo Instagram mnaweza kuniuliza maswali mawili matatu na nitakuwa najibu kupitia hapa, na watu wanaona maswali wayaangalie maswali, nitakuwa najibu kulingana na watu wanavyouliza hapo chini. So tuangalie swali la kwanza. Okay, we got another fans from different countries. They're complaining about my only why am I speaking Swahili only? Okay, guys, so if you're live, you're watching my Instagram live, welcome to my page. And we're here celebrating, playing a couple songs from my EP. My EP 4, first of all, available everywhere. And what you're doing tonight, we're just celebrating. We're going to play some different songs. But I know I've got huge support from different people, from different zone, different countries, different continent. So I'll be going live with you guys, ask me some question. We'll be chatting, we'll be talking, we'll be vibing. You request a song, I play for you. And for now, I want you to ask me a couple questions that you want me to answer to you. And I'll tell you, I'll be straight. I'll be telling you straight. Like, I'll tell you what time you send a request to be. Okay, I will tell you what time you can ask me to join. Tutajoin, tutafanya hivyo. But for now, tutapiga ngoma ngapi? Tumepiga, tumeanza na Freshi, tumepiga Melody, tumepiga Wanda. But for now, ningependa nijibu baadhi ya maswali kutoka kwenu. Let me see maswali yanasemaje. Mwezi wa ngapi? Okay, Medi TZ hapa anauliza album inatoka lini? Album inatoka soon. Haitochelewa sana. That's the reason kwa nini nimewaambia tangia mwanzo EP tumeita First of All, yani awali ya yote. Kwa ni EP, alafu baada hapo inakuja album. Esman ananiambia ni play somebody. I'm going to play for you my sister, don't worry. Okay, I am Omi Boy anasema unategemea matunda gani kuhusu EP? Well, tuna kama nilivyosema mwanzo, mwaka jana tuliwekeza sana kwenye mambo ya kibiashara na Mwenyezi Mungu kabariki, na biashara ambazo zina complement katika kazi tunayoifanya. Mwaka huu tunawekeza sana kwenye sanaa, na toka tulivyoanza tu kwanza tumeachia ngoma ya kwanza Why ambayo tumefanya na The Ben, naye imefanya vizuri sana. Baada ya hapo tumeachia Gidi, Gidi imefanya vizuri sana. Na baada ya hapo tumekuja na EP, na lengo la EP of course unapotoa kitu kiende mbali, na ukiangalia nyimbo au EP ilivyotoka tu inafanya vizuri kwenye mataifa mbalimbali, na hiyo ndio lengo. Kama Watanzania, Ishatosha sasa mziki wetu kusikika tu kanda ya huku, tunataka ifike mbali sehemu tofauti tofauti. And that's what we're doing right now. Tumeachia hiyo EP na EP inaenda kutawala katika sehemu tofauti tofauti. Ukiangalia katika charts mbalimbali utaona EP inafanya vizuri. Lengo ni kuonyesha kwamba watu wa Afrika Mashariki sio wanyonge, yani wasichukulie eti kama poa, hapana. Ndio maana and natamani niwaambie kitu kimoja, videos za EP na video zote 10, yani EP na video zote 10, video zake ni kali sana, yani EP video zake zimekaa kwamba hatucheki na kima, ndo zinaitwa hivyo. So lote katika kuonesha kwamba wana Afrika Mashariki tuko vizuri. We put the nini taifa kwenye map. Lini unakuja Kuwait? Okay, Kuwait, I'll be coming there soon, trust me. Video hii lini unategemea watu na cheti? Maswali ni mengi. E M M sema unaimba na World, mbona hatukuona? Yes guys, I've got a song with World as well. Niko na nyimbo na World, lakini haikuwepo katika EP, inaweza ikawepo katika deluxe au katika album. Kama nilivyowaambia, nimefanya nyimbo na wasanii wengi sana, nyimbo ziko nyingi sana, na nyimbo zote zimekaa katika namna ya kuonesha kwamba wana mashariki tunayaweza. Yes, I got a song with Wood as well, and the song is not in the EP, but it's going to be in the deluxe, EP deluxe, or in my coming album. And ameniambia ni familia yangu tu ndo nataja, mbona nataja watu wengi? Ivan Didas anauliza for EP performance lini? Kutakuwa kuna performance, sio kusema performance, still tuko katika activations za kupromote EP, lakini baada ya mwezi wa Ramadhan kutakuwa kuna tour katika nchi mbalimbali. It's gonna be a world tour, tour ya dunia katika nchi mbalimbali Afrika na nje ya Afrika kwa sababu ya FOA. So I'll be coming to your city, trust me. Okay, kuna mtu anaitwa Dangote anasema Diamond nitaje tunisikia. Dangote, I see you. Wasafi Festival, Wolf anauliza Wasafi Festival lini? Wasafi Festival iko mwaka huu. Mwaka huu tunafanya Wasafi Festival. Ukiacha Wasafi Festival, mwaka huu tuna kitu kinaitwa Chaga Festival. Ukiacha Chaga Festival, mwaka huu tuna Swahili Festival vile vile. Yaani mwaka huu ni bandika bandua, bandika bandua. So tunajua we the house of entertainment, we the father of entertainment, and mwaka huu tuko katika kukupa burudani kama taasisi nzima ya Wasafi. Alright, Diva the Boss anasema how much did you spend on outfit only and blings for EP videos? Ooh, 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 ooh. Diva anauliza ni kiasi gani tumetumia katika mavazi na blings katika EP videos. A lot of money. Diva, you know how we do. We don't play. Lakini mtaona kwanza outfits tofauti. A lot of money, hela nyingi, like oh, videos tu. Kwanza kuna videos takriban 5 ambazo hazijashutiwa nchini Tanzania, zimeshutiwa nje ya Tanzania, na kuna zingine zimeshutiwa Tanzania. So lakini kubwa, yani kama video za nje ya Tanzania hakuna video iliyoshutiwa chini ya 50 million. Hamna hiyo video nje ya Tanzania. Okay, Mr. Champagne anasema lini inatoka collab yako na Bercy Mwana? Yes, I have a song with Bercy Mwana, and the song was supposed to be out, and I don't know why it's not out. So maybe they're not ready, but then I'm ready when they're ready. And I love the song, it's my favorite. Zena Eshba anasema na mimi nitaje nisikie raha. Zena, I love you. Lakini ukiacha yote guys, yes, najaribu kuomba kama nitapata nafasi ya kama Diva atakuwa na nafasi Jumaa hii, basi nimjue ni pale kwenye kipindi chake tufanye interview. Nilikuwa namkwepa na mkimbia kimbia na muogopa, maana najua maswali yake, lakini taomba kama atanipa nafasi nitakuwa naye Jumaa hii tupata kujana. Diva the Boss, I'm ready for you. Najua nilikuwa nakukimbia muda mrefu. I'm ready for you. Let's do interview this Friday. Kama nitapata nafasi nitashukuru. Right now I'm taking straight katika nyimbo ambayo dada yangu anapenda Esma.
Nyimbo inaitwa Somebody. Nyimbo inaitwa Somebody, and this song is special for somebody. If you have your somebody, tell your somebody I've dedicated this song to your somebody.